Right, good morning, Judy. We are at Mradi area in Embakasi, and this area has been making headlines since last night at 11:30 p.m. until right this moment following gas explosion. And of course, we've been here the whole morning and trying to look around. As you can see, Judy, very many people are trying to salvage what is left of their businesses, their houses, their properties. The Kenya Power also is here to make sure all electricity issues around this particular place is taken care of. We have also seen many people have been burned at their backs, their legs, and also their hands. The information that we had according to government spokesperson earlier on, and he told us that some people have been rescued from this particular area whose houses have been destroyed and have been taken to aviation squatters just around this particular area. And also the government is in search of the owner of this particular area. According to the residents of this area, had the following to say.
Leo ilipokuwa wakati nyakati za saa 5 hivi usiku ama saa 5 unusu, nilikuja nikaitwa na mmoja wetu ambao tunaishi naye pamoja hapa, huyu mama akaniambia huku nje kuna leakage ya gasi, na hakika nilitoka. Nilipotoka niliona kwamba nilisikia gasi ilikuwa inatoa sauti ya juu, ni kama kweli ilikuwa imetoboka. Mwishowe nikapata dereva wa hiyo gari akiwa pale, nikamuuliza shida ni nini, akasema gasi imelipuka na hiyo ni disaster. So tukachukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunaamusha majirani ili in case hiyo gasi iwake moto watakuwa safe. So baada ya hapo tukiwa tumeamusha watu wakipiga nduru, ni tukasonga pale mbele, mwishowe hii gari ikatokezea huko hili, tukaisimamisha pale, tukaambia kwamba usipite because gasi ilikuwa ni nyingi sana kwa hewa. Si yeye akakataa na akaenda mbio. Alipofika hapa ndipo gari lizima, na ilipozima akajaribu kuhakisha ya kwanza. Nikaambia wenye walikuwa hapa, kulikuwa na Masai hapa hivyo, nikaambia mwambie asihakishe gari, aache kuhakisha gari, yeye tu anang'ang'ana. Alipojaribu mara ya tatu ikawaka moto, so moto ikashika kila mahali. So baada ya kushika kila mahali tukakimbia hivyo. Tulipokimbia hivyo nikafika pale chini, it's almost 100 meters. Nikaona watoto wawili walikuwa pale, so I had to come back, nikakuja mbio kuja kuwachukua. Wakati nilikuwa nimewachukua tukienda kulikuwa na bang ya pili, yani mlipuko wa pili. So mlipuko wa pili huo ndio sasa ilichangia mimi kuchomeka, nikaingia kwa mtaro na hao watoto nikawafunika, na tena mtu mwingine akuja akanilalia juu. So wakati niliamuka mbio na hao watoto nikawaachia huko. So kuwaachia hapo sijajua ni nini ilifanyika, lakini kabla ya hapo nilipigia polisi through hii namba ya 999 na hakika walichukua.
Jana wakati hii ilikuwa imeanza kuwaka, sisi tulikuwa tukiwatch mpira ya Man U hapo, then tukaitwa tukaambiwa moto inawaka hapa hapa kwa gas, then tukakimbia kufika hapa nyuma, tulipitia hii hapa barabara ya nyuma, mimi naishi upande ile ingine, tukakuja na upande ya nyuma, tukaona mtoto mwenye alikuwa akiokolewa hapo na baba alikuwa amevunjika mguu hapa nyuma. Then mi nilijaribu kwenda kuvuta hiyo baba, kufika katikati ikablow ile kubwa kabisa, then sikufikia huyo mtu. Sasa sijui kama aliokolewa na wengine ama aliishia hivyo. Kuja mwenye hata alitusaidia sana ni mzima moto wa G4S, walikuja akatusaidia hapo kidogo, wale wa kaunti walikuja baadaye, lakini hawakuwa na maji ya kutosha.
It happened during the night at around 23 hours. We have the epicenter of the explosion. It's a parking yard for the lorries that are laden with gas. The investigators are on site right now. I have this guy with me here. He has already commenced investigations.
And he is under instructions to waste no time, to move with speed in the next 14 days. We should be having the findings and his recommendations so that we can be able to move forward. Now, based on his findings, I think we will be able now to commence other processes that are required by others. Otherwise, we have around 271 people who are admitted in various hostels in Nairobi, in Mama Lucy having the bulk, 140 are there. The rest of the resident hostels have various numbers. 21 were treated on site and they are allowed to go back to their homes. We have three fatalities. That is as of now.
Judy, those who have burns on their bodies have been taken to different hospitals in Nairobi County, including Mama Lucy Hospital, Kenyatta National Hospital, Nairobi Hospital, and Mbagathi Hospital, and others, just to ensure that those who have been affected receive treatment and they are okay. We have also seen political leaders who have come at this particular area at Mradi just to check how the people are faring on. Deputy President Rigathi Gachagua, Nairobi Women Representative Esther Passaris is also here, and also area Member of Parliament Babu Owino and other leaders have reached at this particular place just to ensure and to see how people are faring on. So Judy, this is the situation currently at Mradi area in Embakasi, and we are going to just to be following up on this issue and to see what is happening next. We'll be informing on the latest updates that will be happening here. Back to you. My name is Mito Collins. Judy.